Mwana siku ya jana tarehe 27 Februari 2024 ilikuwa ni siku ambapo hospitali yetu ya taifa Muhimbili ilikuwa ikiwaruhusu watoto pacha waliozaliwa wakiwa wameungana kwa nje, wakiwa wameungana tumbo na kifua, lakini kwa upande wa ndani walikuwa wameungana ini na mfupa wa kidari. Kwa hiyo watoto hao walifanyiwa upasuaji wa kutenganishwa katika hospitali yetu hii ya taifa ya Muhimbili, na zoezi likafanikiwa salama. Na siku ya jana watoto hao walikuwa wakiruhusiwa, ambapo kila mmoja akiwa amekaa upande wake kama ambavyo unaona, yani wakiwa ni watoto wawili ambapo kila mmoja anajitegemea, tofauti na mwanzo walivyokuwa wamezaliwa wakiwa wameungana. Sasa taarifa ni kwamba uongozi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili umeshukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na uwekezaji mkubwa uliofanyika hospitalini hapo ambao umewezesha huduma mbalimbali za kibingwa na ubingwa bobezi kufanyika, ikiwemo upasuaji mkubwa wa kutenganisha watoto pacha. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa kuwaruhusu watoto pacha waliozaliwa kwa nje wakiwa wameungana tumbo na kifua na upande wa ndani waliungana ini na mfupa wa kidari, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa Muhimbili Profesa Mohamed Janabi amesema uwekezaji wa kusomesha wataalam, kuboresha miundombinu na ununuzi wa vifaa vya uchunguzi vya kisasa umewezesha hospitali hiyo kutoa huduma zinazolingana na hadhi yake. Na kwa upande wake daktari bingwa wa upasuaji wa watoto hapo Muhimbili Dr. Victor Ngota ameeleza kuwa upasuaji wa kuwatenganisha watoto hao ulichukua saa 6 na kuhusisha jopo la wazawa lenye utaalam, mchanganyiko wa hali ya juu wa madaktari bingwa wa upasuaji watoto, upasuaji rekebishi, usingizi na ganzi, wataalamu wa lishe pamoja na radiolojia. Yani mchanganyiko huu wa wataalamu hawa ndio kawezesha kufanyika kwa upasuaji huo vizuri na mambo yakaenda sawa. Nikimnukuu maneno yake, Dr. Ngota amesema tuliwapokea watoto hawa tarehe 11 Machi 2023 wakiwa na jumla ya kilo 4, hivyo tulianza mchakato wa kuwahusisha wataalamu ambao wanahusika na huduma hizi. Ilituchukua takribani muda wa miezi 10 kuangalia mwenendo wa afya kwa ujumla kabla ya kuwatenganisha ili kuweza kupata dira ya namna watakavyoishi mara baada ya kutenganishwa, ambapo hadi wanatenganishwa walikuwa na kilo 16 sawa na kilo 8 kwa kila mmoja. Hayo ndio maneno ambayo amefafanua Dr. Ngota. Lakini kwa upande wake mzazi wa watoto hao Bi Mariam Shabani, mkazi wa Kigamboni jijini Dar es Salaam, ameshukuru serikali na watoa huduma wote wa hospitali ya taifa Muhimbili kutokana na jinsi alivyohudumiwa katika kipindi chote alichokuwa hapo. Na kama ambavyo unaona picha za watoto hao wakiwa hospitalini hapo na zoezi la upasuaji namna ambavyo lilienda, vitu kama hivyo. Na kupitia taarifa kama hizi na matendo kama haya yanatudhihirishia kwamba kwa sasa hata Tanzania tumeweza kupiga hatua kwa ukubwa sana, kama tunaweza kuwa na madaktari ambao wanaweza wakafanya upasuaji mkubwa namna hii na mambo yakaenda sawa bin sawia. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Wasafi Media. Endelea kutufuatilia, tuendelea kukuhabarisha kila kitu kutoka nyanja mbalimbali.